Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa tumekutana hapa, habari kubwa kwenye michezo Tanzania, hakuna ripoti nyingine zaidi ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Young Africans ambayo inakwenda kupigwa Novemba 5, dakika 90 za moto, dakika 90 ambazo kila mmoja anataka kujua itakuwaje. Je, ni mnyama ama ni mwananchi ambaye atatoboa na kujikusanyia pointi tatu za msingi kuelekea mtanange huo? Meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Ahmed Ally ameweka hadharani juu ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba golikipa Aishi Manula atakuwepo au bado tumtegemee kumuona Ayoub Lakred na Ali Salim langoni, kwa sababu ni muda mrefu sana golikipa Aishi Manula hakai langoni tokea alivyopata majeraha. Sasa Ahmed amesema kwamba kwanza watu wajue tayari kwamba Manula yupo kwenye kikosi ambacho kinaendelea na mazoezi pale kwenye uwanja wa Mo Arena Bunju, Dar es Salaam, na amejiunga na timu muda mrefu hata kabla hawajaenda kucheza mechi dhidi ya Power Dynamos. Sema tu ni kwamba kinachoendelea hivi sasa ni kuhakikisha anakaa fiti kwa 100%. Kwa hiyo kama kocha wa magolikipa atathibitisha kwamba kwa hivi sasa anamuona yuko vizuri, kwa sababu madaktari saizi washamruhusu ajiunge na wenzake, basi anaweza kamshauri Robertinho kwamba chuma kipo tayari kwa matumizi na asimame kwenye milingoti mitatu pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kama bado kutakuwa hakuna umuhimu wa kumwahisha, basi wategemee kumwona Ali Salim pamoja na Ayoub Lakred. Kiufupi hili swala lipo chini ya makocha wenyewe, unaona, kwa sababu kiafya tayari yuko vyema. Na mwanzoni pia iliwahi kutolewa taarifa kwamba watu wengi wategemee kumuona Manula kuanzia kwenye mechi za hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF, Klabu Bingwa Barani Afrika, CAF Champions League 2023-2024. Lakini yote kwa yote ni kwamba tusubiri tuone mbungi ikienda kupigwa Novemba 5, Simba wakitaka kuchukua pointi 3 ili kuongeza gepu la kwao na Young Africans, huku Yanga na wao wakitaka kuchukua pointi 3 ili kulevel pointi mbele ya Simba ambayo kwa mwaka huu inaonekana kuwa moto, Yanga ipo ya moto. Wewe una maoni gani kuhusiana na mtanange huo? Unaweza ukaniandikia eneo la kutolea maoni hapo na mambo yatakuwa vizuri zaidi.